Amejifunza tabia zangu. Maana mimi napenda mambo ambayo sio mazuri mazuri, napenda mambo fulani yani. Unajua kuna siku moja hivi nikaa napita pale external pale. Nikasikia mtu mmoja anasema lamba lamba. Unaona? Lamba lamba kiboko ya wachawi. Anakulamba mara moja, ana nguvu nyingi sana. Mimi nikiona hivyo nasikia raha, naona ni gombane gombane yani. Nikapita pale lori limeandikwa lamba lamba. Ndani ya nyuma kule nikaona yani na shughuli zangu za kwenda kanisani, lakini nabadilisha shughuli kwa ajili ya kwenda kwenye magomvi gomvi tu. Ndio nilivyo. Nikaona pale namba ya lamba lamba, nikaichukua pale. Pale limeandikwa Mwenge Mbagala. Nikapiga simu nikasema, chawi mpaka na wana ma DCM siku hizi. Piga lamba. Ambia bana lamba lamba mbele yako. Lamba la kiboko ya chawi, mna damu za watu. Mbona safi. Mimi ni mchungaji mdogo tu hapa Ubungo. Mimi namaliza mara moja. Mimi nataka nije na wewe tupimane nguvu ndugu yangu. Tuone nani mwenye nguvu. Mimi nakula njoo mara moja yani nitakupoteza. Basi nakuja. Nikabadilisha safari nikaanza kuelekea huko si wapi huko. Nikamfuata lamba lamba. Nikamwambia niko sehemu fulani, wapi nakuona? Ananiambia niko hapa natoa chawi. Niseme hatari zaidi. Na sana nataka nifike hapo hapo. Lengo langu kinachonituma niende pale. Nifike tupeane mikono.
Tuone.
Haleluya. Kama na nguvu au mimi na nguvu.
Tuonyeshane. Tuonyeshane.
Akinishinda basi. Maana na mimi naimtumikia hana nguvu. Haleluya. Siwezi kumtumikia ambaye hana nguvu. Namtumikia mwenye nguvu kuliko ni wote Bwana. Haleluya. Mimi nilikuwa ni engineer. Nilikuwa ni engineer wa wizara. Nilikuwa engineer naitegemewa. Nilikuwa na makampuni, nilikuwa na ofisi. Watu walikuwa wananipenda, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa intellectual. Nilikuwa naweza kazi nyingi, lakini nikaona raha. Raha yangu ni kumtumikia Bwana. Haleluya. Nilipomfuata katibu wa wizara nikamwambia bwana, mimi ndugu yangu unanipenda sana. Ambia kazi, mbona ukija kila ofisini nakupaga hela? Una shida gani? Una shida ya hela? Kama shida sina shida ya hela. Sasa unaenda wapi? Mimi moyo wangu ni kumwabudu Bwana Mungu. Niko nahubiria watu, naombea watu, ndio nasikia raha. Mwenzangu ndio nasikia raha hivyo. Akaniambia sasa wewe kanisa lako sasa la Gwajima kule. Sasa kuna shida gani huko? Unaenda kufungua kanisa? Kama sio kufungua kanisa, mimi nataka niwe na shida pale kanisani na kuengua watu. Ndio nasikia raha. Unajua kuna wengine tuna raha zetu, huwezi kutuingilia. Sijui kwa nini yani. Tuna raha zetu, huwezi kutuingilia. Yaani mimi mtu eti namwengua mtu akirudi nasikia raha. Amenipa hela, hajanipa. Nimepata sijapata. Eti nasikia raha tu. Mimi nataka nikwambie, ukisikia raha moyoni mwako, kila kitu kinajileta ndani mwako. Haleluya. Akaniambia sasa ina maana huyo Gwajima amemwambia uende ukawe mchungaji pale? Kaambia hata yeye siwezi kumwambia. Maana nikimwambia atanikataza. Na mimi mwenyewe raha yangu ni kumtumikia Bwana. Unafanya ambacho ni raha ya moyo wako. Maisha haya tuliyopewa wanangu ni maisha ambayo fanya kile ambacho Mungu amekutuma kwa raha yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako yote. Fanya hivyo hivyo na utafanikiwa. Haleluya. Unamwona mwalimu anaamka asubuhi saa 11 kashaamka, kavaa kiatu chake, sura yake imeenda juu kidogo, haina shida, anaenda kazini namna hii. Socks zinachungulia na sehemu ya mguu ambayo haijavaa socks nayo inachungulia. Anasikia raha. Kwa nini? Yuko pale shuleni, anaipenda kazi yake. Haleluya. Kila kipindi yupo. Wanafunzi, yaani mwalimu fulani alijaugua leo. Yaani haliuguaji. Anaipenda kazi yake. Haleluya. Anasikia raha. Ukimwona mwenyewe yani shuleni yupo, shule kifunga anaugua. Amen. Yaani hakwambii sijui tuition nini, hana za tuition. Yeye raha yake sio hela. Raha yake sio mshahara. Raha yake akija sasa kufundisha wanafunzi. Ndicho alichoitiwa. Haleluya. Anaishi hapo na anastawi na kanazeeka mpaka anakuwa kazeeka kikongwe kapo tu. Kwa nini? Aliishi kufanya kile ambacho anakisikia kwenye moyo wake. Haleluya. Nikafunga safari, nikaanza kumfuata Lambalamba kule. Niambia niko sehemu fulani hapa, wewe uko wapi? Baadaye akasema bwana wewe namna gani bwana? Waje kufanya nini? Mimi nakuja tupimeane nguvu, si umesema? Bwana haya mambo yaache bwana. Wewe fanya mambo yako, mimi nifanye yangu. Nikamwambia bwana wewe huwezi kunigeuza safari yangu mpaka hapa, unigeuze tena. Mimi nakuja huko huko. Akasema usije huko, ukija huko nakuitia polisi. Amekuwa hayo tena. Nikamwambia potelea mbali. Akaniambia bwana sikiza bwana. Dar es Salaam na wajinga wengi. Mimi hawa ni wajinga wangu. Na wafanya ninavyojua. Na wewe tafuta wajinga saizi yako bana. Hawa ni wajinga tu hawa. Nikasema aha, sisi hatuna wajinga.
Kumbe ukienda kwa mganga anakuona zuzu. Kumbe ukienda kwa mganga anakuona jinga hili. Ukienda kwa mganga za zembe hili. Ukienda kwa mganga kumbe anakung'onga. Unaona natibiwa, kumbe mganga anakung'onga za jinga hili. Anakupiga hela. Leta kuku hata ujiongeze. We kuku, nyama, mchele, tangawizi, biriani, eti za kuungia ungia. Anakutajia listi kubwa ya msosi mizuri mizuri kipindi cha Krismasi na karibia karibia. Alafu juu anasema utumbo wa nge. Sasa nge tampata wapi? Na utumbo wake atapata wapi? Baadaye kama una utumbo wa nje, wewe toa 20 tu ndio sehemu ya kupata. Anajua hii ndio nauli ya mama kuzungukia kutafuta ambavyo havijakamilika kwenye chakula. Wewe zuzu hata uelewi. Unakubali. Anakuonaga wajinga. Sio nikasema kumbe huyu jamaa kumbe anaona ni wajinga wake. Waganga wanaona kumbe watu ni wajinga wao. Na huyu naye alipofika kule Sokoine akaona watu, mbona watu hawalimi hapa njugumawe? Akaanza kulima njugumawe. Kijiji kizima kaja hapo. Kaambia huwezi kulima njugumawe kwa sababu ni marufuku. Ukilima njugumawe hapa kijijini sijui zina balaa. Walisemaje?
Simba wanakuja na mvua inapotea.
Yaani ukilima njugumawe simba wanakuja kijijini kula watu na mvua inapotea. Kwa hiyo wana kijiji wote, wanamji wote wakaenda kwenye shamba la mchungaji wakaanza kupalilia zile njugumawe wakazivunja kwa nguvu. Huyu bwana akaenda polisi kwa shtaki. Kesi kawa nzuri sana. Wale wanasema sisi kijijini kwetu njugumawe ni marufuku. Na hakimu anasema kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania njugumawe ni chakula. Kwa hiyo kilimwe. Kwa hiyo chakula kikaanza, akasema mchungaji anatumia kulima na alipwe. Basi akamwambia mchungaji tusamehe kwa njugumawe zako, kwa hiyo mchungaji tusamehe. Akasema sawa, lakini talima msinikataze. Akaanza kulima njugumawe tena. Wakashindwa, akaanza kutuma vijana sasa usiku wawe wanazikata zile njugumawe. Vita tu, kumbe ni madhabahu ya mji imejengwa kwenye njugumawe. Haleluya. Lazima zibomolewe na nchi iweze kuwa huru tena katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa ajili hiyo. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo wachawi wanautega mitego kwa muda mrefu. Akitokea mlokole akautega ule mtego, ni maumivu sana kwao. Wanaanza tena kutega. Kwa hiyo kwenye nyumba hiyo kuna kamtego kwenye nyumba ya kupanga. Mama mpangaji, baba mpangaji au wenye nyumba anajua lazima mpangaji mmoja baada ya miaka miwili aage dunia. Ndio madhabahu ya nyumba hii. Sasa nyie hamjui amekufa wa kwanza poa. Na akifa utasikia watu wanasemaje? Yaani nyumba hii, baba wa nyumba wana upendo kweli. Ukifiwa, wanajitoa. Yaani jeneza wao kila kitu, yaani wana upendo kweli kweli. Hii nyumba ina upendo. Unaona wenye upendo hujui usiku wanaongeaga na nini. Weka moto kupima moyo. Kabinti kamoja kilokole kameokoka kaenda kupanga kwenye nyumba hiyo. Na usiku sasa kanaanza kuomba. Tena basa, unajua binti ya ufunuo uzima kwa vizuri sana kuliko hata vijana. Binti ya ufunuo uzima usitaki kumchumbia wakati wa kuomba, maana waga wanabadilika. Kina Angel hao, tusikie tu ameshakasi. Yaani uso umeshakuwa sio Angel tena. Yaani una mtu au unatisha uso wake. Eka para mandorobo, eshekebe yuko kazini pale. Vipi huyu? Ukiona mtu anakuchumbia, mwambie njoo kanisani nione ninavyoomba kwanza. Akifika anacheka, ndio neema huyu. Nikajipange tena. Si. Maana yake hiyo sura niliyoiona hapo. Hafu nafika anamwangalia mchumba wake. Yuko karabandorobo ishekebela yakaparamandorobo ekaparama ekaramama ekaramama amekodoa macho namna hii. Yeye sio yeye. Kijana mbio. Kwa maana huwa wanabadilika. Kwa maana wamevaa mwili mwingine. Ila akitoka pale mnyenyekevu, mpole. Ukimwambia kila kitu anakusikia. Mambo yote anapanga vizuri sana. Mambo yanakwenda. Wazuri, lakini wana mitego yao wametega. Ukiingia wewe unaanza kuomba wanashtuka. Wanaanza kusema huyo mtoeni. Wanaweka kikao. Wewe umempangisha dada atoke. Jamani sana nimeshachukua hela yake. Hela yake nimrudishie yote.
Maana atategua mitego yetu. Maana wana sehemu fulani wanaenda kufanya vikao vyao. Wewe ukianza kuomba pale, mji mzima unauteka. Kila pando ambalo Baba mbinguni anakulipanda kwenye mji huo, automatic malaika wanaingia wanateka. Mwanangu, unapotembea wewe utembee peke yako. Si unajua? Unapotembea wewe unaenda na jeshi la malaika liko pamoja na wewe. Unaenda na watu wako pamoja na wewe. Unaenda na vikundi viko pamoja na wewe. Hauko peke yako. Ukienda kupanga wewe na malaika wanapanga hapo hapo. Maana malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Wanakuzunguka kwenye nyumba ya kupanga huko huko. Unashangaa mambo pale kwenye nyumba haendi tena. Amen. Wewe ndio sababu yule aliyepanga anafanya biashara zake, biashara haziendi, sababu yako ni wewe. Maana tuko umepanga hapo, duka lake halifanyi vizuri. Na ukienda pale, naomba tuko pesa, sina, salio langu halina. Sina float. Ah, sasa basi una shilingi ngapi? Ah, unataka kutoa shilingi ngapi? 100,000. Hiyo sina. Nitoe shilingi ngapi? Ah, mimi hapa na 20 tu. Basi naomba 10. Hata hiyo hamna. Hakuhudumii. Kwa sababu akikuhudumia anajua ameisha. Unashika kuja mtu mwingine pale, naomba 50,000. Toa tu, toa tu. Ukienda wewe, yani akikuangalia hakuoni wewe. Anaona walio nyuma yako. Tunao walio nyuma yetu. Wana nguvu kuliko ni wale ambao mnawaona. Kwa hiyo mitego ya kichawi inayopandwa inafukiwa kwa muda mrefu, inatunzwa. Ukijaribu wewe, wachawi wanakasirika. Wameipanda vizuri maeneo mengi na iko mingi, hata Mbagala hapa. Hiyo mitego ya kichawi ndio inaitwa madhabahu za kichawi ambazo wamezifuka, wameziweka. Eliya naye akatengeneza madhabahu ili Mungu ajibu katika hiyo madhabahu. Manabii wa Baali waliomba, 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 lakini hakukutokea chochote. Ndipo hapa mstari wa 30 inasema Eliya akaanza kuitengeneza tena madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Akaanza kulipa tena nguvu kanisa ambalo lilikuwa na nguvu likapoteza, linaanza kurudishiwa tena nguvu tena. Akaanza kuijenga madhabahu. Baada ya kuijenga, hapa mbele unaona akaita moto, moto kashuka ukalamba kila kitu na mambo yakawa mazuri katika jina la Yesu. Maana yake nini maneno haya? Maana yake ni kwamba ziko madhabahu ambazo tunaishi nazo mitaani. Na madhabahu hizi ndio hasa chanzo cha kufanya watu wengi wawe chini. Chini kimapato, chini kwenye huduma, chini kwenye biashara, chini kwenye elimu. Haleluya. Madhabahu ikiwa mtaani mwako, usizani uko salama eti kwa sababu kuna madhabahu mtaani mwako ambayo hujashindana nayo. Kama ile madhabahu mtaani mwako hujashindana nayo, madhabahu itakushinda na ulokole wako. Maana makazi ya madhabahu kubwa ni kupoteza njia zako. Ni kweli umeokoka, lakini unaenda kwenye njia iliyopotoka. Na kazi ya madhabahu usipoishinda, kazi yake ni kupotosha njia yako. Wanasema huyu dada ameokoka, huyu dada anaomba sana, huyu dada yuko mzuri, hatuwezi kumpata. Lakini kule anakuelekea tunakujua, lakini tumzuie. Wanakutafutia mtu mwingine, anakuja kwa jina la mchumba ili uolewe naye, ili akuzuie usiende mbele. Na unaingia kichwa kichwa pyu, na ukiingia kule njia yako inapotea. Au biashara yako, anatokea partner mwingine kwenye biashara ili afanye biashara na wewe, lakini lengo lako ni kupoteza, maana wameshindwa kupata kwa njia ya kwanza. Wanapambana kwa ajili yako ili mambo yao yaende vizuri. Wasipokushinda wewe, mambo yao hayaendi vizuri, mambo yao yataharibika, kwa sababu madhabahu huwa zinafanya kazi kwenye sehemu ya utulivu, na utulivu maana yake ni utulivu wa kipepo. Panapokuwa na utulivu wa kipepo, madhabahu zinafanya kazi vizuri sana, lakini panapokuwa na vurugu vurugu za Roho Mtakatifu, madhabahu zinashindwa kufanya kazi.